Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala habibil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ghurril mayamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Hadhurun, naitwa Sheikh Muharram Shabani Nyalusi, imamu Masjidi Suleiman ibn Muhammadi almaarufu msikiti wa Ubena. Nipo katika kituo adhim, kituo cha El Olama, kituo cha redio El Olama FM 101.3, lakini nipo kwa ajili ya kutoa shukurani za dhati kwa niaba ya Waislamu wa Masjidi Suleiman na Waislamu wa Makambako kutokana na jambo kubwa kabisa ambalo mkurugenzi wa redio El Olama 101.3 kufanya jambo kubwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la kufuturisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na hususan katika masiku haya ya mwisho kabisa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa ni Ramadhan 25. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe mkurugenzi huyu na wale wote anaowasimamia katika taasisi ya El Olama, awape tamyiz, awape taafifu na awape kila hitaji la moyo wao, kwa sababu alichokifanya ni amefata utaratibu ule ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiufanya katika kuhakikisha watu wake wanapata ibada hii bila manunguniko. Kwa hiyo kama shekhe wa msikiti, imamu, naomba kutoa shukurani hizi ziwaendee. Wamefuturisha misikiti, amefuturisha misikiti minne. Msikiti wa Nur, Masjidi Nur ambao unasimamiwa na Imamu Mdesa, lakini pia amefuturisha Masjidi Taqwa ambao unasimamiwa na Imamu Tido chini ya katibu na pamoja na katibu Hamisi Juma, lakini pia wamefuturisha Masjidi El Madina unaosimamiwa na Sharifu Ramadhani. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie kila la kheri. Haikuwa jambo jepesi mtu akaamua kutoa kile kilichokuwa cha kwake mfukoni akaamua kumpa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii mioyo wanayo watu wachache. Ni wangapi wamejaliwa pesa za kutosha na ni wangapi wamejaliwa uchumi wa kutosha, lakini hawakuwa na mawazo wa kuyafanya haya kama waliofanya uongozi wa El Olama. Haya ni mambo ya kuigwa na haya ni mambo ambayo watu wanatakiwa kuyafanya. Tunaomba taasisi zingine zote basi zijue kwamba Mungu yupo na hawayafanyi haya isipokuwa kwa ajili ya kutaka fadhila kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu yupo na Mwenyezi Mungu ndiye fundi wa kulipa. Ndugu zangu, niombeni wote ambao wanaisikiliza redio adhimu ya El Olama kuiombea redio hii iweze kwenda mbele zaidi na aweze kuwa na mafanikio makubwa zaidi. Kwa haya machache, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe Waislamu wote waliofunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani malipo makubwa. Kumekuwa na malumbano ya kila aina, hazina umoja wa aina hii. Haya yanafanyika katika nchi yetu ya Tanzania, ambayo pia amani ndio jambo la msingi. Kwa hiyo tuiombee amani nchi yetu na tuiombee umoja nchi yetu na tuwe kitu kimoja kwa ajili ya kusongesha gurudumu hili la maendeleo ya kidunia na maendeleo ya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu alyaumu laka wa yaumu alaika, leo upo duniani, kesho utakuwa mikononi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afu wa minkum min Muharram Shabani Rashidi Nyalusi.